Vodacom, kazi ni kwako.
Leo nimewaita kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza linahusiana na wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga. Tafahamu kwamba Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kwamba kila mamlaka, kila mkoa na kila sehemu katika nchi yetu kuhakikisha kwamba swala la usafi wa miji yetu linakuwa ni kampeni endelevu na kampeni ya kudumu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya nilipoteuliwa nikapewa maagizo hayo katika mambo 7 aliyonikabidhi mkuu wangu wa mkoa, ni pamoja na swala la usafi. Na yalitolewa maelekezo ambayo yanaisha kesho kwa wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara katika maeneo ambayo kwa kweli sio sahihi, wawe wameondoka katika maeneo hayo. Yako maeneo mbalimbali ambayo kuna wafanyabiashara ndogo ndogo wanafanya kinyume na utaratibu. Ubungo, Tegeta, Kimara, Manzese na maeneo mengine. Kwa baada ya kupata taarifa kutoka kwa mkurugenzi kwamba hawa watu wamepewa notice ambayo inaisha kesho, mimi kama mkuu wa wilaya naagiza kwamba wafanyabiashara wote ndogo ndogo katika manispaa ya Kinondoni inapofika kesho iwe ndio mwisho wa kufanya biashara katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Badala yake waende katika maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kufanyia biashara. Wale wa Ubungo nimeambiwa katika kituo cha simu 2000 na Sinza ziko nafasi 800 za wafanyabiashara kwenda kufanya biashara. Wategeta kuna Tegeta Bunju B, kote kuna nafasi zaidi ya 200 za wafanyabiashara kufanya biashara. Walioko Kimara, Manzese, yako maeneo masoko ya Magomeni, Tandale, Mapera, kuna nafasi zaidi ya 200 za kufanya biashara. Kwa hiyo nimeona nitoe agizo hili kama mkuu wa wilaya kwamba tunataka Kinondoni yetu iwe safi, tunataka miji yetu iwe safi. Kwa hiyo nawaagiza wafanyabiashara ndogo ndogo, ile notice waliopewa imekwisha na kesho ndio siku ya mwisho, waondoke katika maeneo wasiostahili kufanya biashara. Na kwa kweli maeneo mengine ni hatari kama eneo lile la TANESCO pale. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zetu watii sheria bila ya shuruti. Ndugu zangu, katika swala hili la kwanza pia yako maeneo haya ya masoko tumeyazungumza. Masoko yetu yana changamoto ya usafi. Masoko yetu yana changamoto kubwa ya upimwaji. Wananchi wanavamia maeneo ya masoko. Sasa katika masoko 25 rasmi tulionayo Kinondoni, ni masoko 4 mpaka 3 peke yake ambayo yamepimwa. Kwa sambamba na hii kampeni ya usafi, sisi kama Kinondoni tumeamua kuunda kamati maalum itakayoshirikisha viongozi wa masoko yote kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya uchunguzi na kuja na ripoti ambayo itatatua kero ya usafi, itatatua kero ya masoko haya kupimwa, itatatua kero ya migogoro ya masoko yetu. Na hii ni kufuatia ziara ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa alipokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni aliifanya katika masoko yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo tumeanza pale ambapo aliishia. Kwa hiyo kamati muda sio mrefu itaanza kazi na tutaipa siku 14 ili ituletee ripoti ya mapendekezo gani ya kufanyika ili kuweka manispaa yetu ya Kinondoni kwenye hali ya usafi. La pili, katika mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alinikabidhi kwa niaba ya Rais ni eneo la watumishi hewa. Wakati nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nimekuta taarifa kulikuwa na watumishi hewa 34. Watumishi hao 34 walikuwa wameisababishia hasara serikali ya shilingi milioni 512,129,330.
Kwa hiyo nilipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya wiki moja iliyopita, nikasema hili ni jambo ambalo nitalipa kipaumbele kikubwa na kuhakikisha kwamba tunawasaka watumishi hewa popote walipo. Kwa hiyo jana nimepata ripoti ya awali, watumishi hewa kutoka 34 tumewapata wengine wapya 55. Na katika hawa 55 ukiwajumlisha na 34, sasa Kinondoni na watumishi hewa 89. Kwa hiyo nimewabana maafisa utumishi, na katika hili nimewaambia hatutokuwa na msalia mtume na hatutokuwa na huruma na mtu yoyote. Hasara iliyosababishwa na watumishi hawa 55 na wale 34 kwa ujumla wao ni shilingi bilioni 1,131,734 na 81. Kwa hiyo tumetoka kwenye 34 sasa tuna watumishi hewa 89. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwamba maafisa utumishi waendelee na zoezi hili ili tuhakikishe hakuna mtumishi hewa katika manispaa yetu ya Kinondoni ambaye atabaki bila kubainika. Na yeyote atakayebainika katika idara yake kwamba kuna watumishi hewa, timu ya rais itakuja kuwagundua, basi awe tayari kubeba mzigo huo na yeye mwenyewe kwa dhamana aliyopewa na cheo chake. Kwa hiyo sisi hatutohusika, wala mkuu wangu wa mkoa wala mimi mkuu wa wilaya, kubeba mzigo wa mtu ambaye hakutimiza wajibu wake. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika kufuatilia jambo hili kwa kina, hili la watumishi hewa kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza, tumegundua madudu makubwa katika manispaa ya Kinondoni. Wako watumishi ambao mimi nawaita watumishi vivuli. Wako watumishi hawa ambao wanafanya kazi katika idara nyingine na wanachukua mishahara yao katika idara nyingine. Katika kulifanyia kazi jambo hili, niliomba taarifa kutoka kwa afisa elimu wa sekondari. Akaniletea taarifa ikionyesha walimu 42 wanalipwa mishahara kutoka idara ya elimu ya sekondari, lakini hawapo kwenye shule za sekondari kufundisha. Yaani unakuta utaratibu kwamba mtu alikuwa mwalimu halafu anafanya ujanja ujanja wa kuhamishiwa idara nyingine, halafu mshahara anaoendelea kuupata ni mshahara wa mwalimu. Na wakati mwingine unakuta mshahara ambao anaupokea wa mwalimu ni mkubwa kuliko kazi ambayo amepangiwa kwenda kufanya. Kwa hiyo niliomba ushauri kutoka kwa mwanasheria wa manispaa kuhusiana na utaratibu unaopaswa kufuatwa kwa mtumishi kufanyiwa kitu kinaitwa recategorization, kwamba ulikuwa mwalimu sasa unapangiwa jukumu la kwenda maendeleo ya jamii, au mwalimu unakwenda kuwa mhasibu. Na nimeridhika kutokana na ushauri wa mwanasheria huyu wa manispaa kwamba ziko taratibu za kiutumishi zimekuwa zikikiukwa katika manispaa ya Kinondoni. Watumishi wanahama bila kufuata utaratibu, wanahama na mishahara yao haihamishwi, na uko uwezekano serikali ikawa imeingia hasara kubwa kutokana na uzembe huu unaofanyika katika manispaa yetu. Kwa hiyo nimeagiza maafisa utumishi wote wa manispaa ya Kinondoni, wakiwemo wakuu wote wa idara, nimewapa siku 7. Ifikapo tarehe 4 mwezi wa 5, wao wameniletea ripoti kwenye meza yangu kuonyesha ni watumishi wangapi ambao wamehamishwa majukumu yao bila kufuata utaratibu, na ni hasara kiasi gani serikali imeingia kutokana na uhamisho huo wa idara kati ya walimu au watumishi wa afya au watumishi wengine wa manispaa ambao wanaendelea kupokea mishahara ambayo haiendani na kazi wanazofanya. Kwa hiyo nimeagiza na nimetoa siku 7 kuhakikisha kwamba ripoti hiyo inanifikia kwenye ofisi yangu.
Ndugu waandishi wa habari, serikali imekuwa wakati mwingine ikidanganywa na hawa maafisa utumishi wasiokuwa waaminifu. Anasimama rais anasema tuna walimu kadhaa, kumbe baadhi ya walimu hao hawafanyi kazi za ualimu. Walimu hao wamepangiwa majukumu mengine tofauti na taaluma zao, na wanapata mishahara ambayo inajulikana kutoka katika idara ya elimu. Kwa hiyo nimesema sisi katika Kinondoni hatuwezi kuvumilia madudu haya, na nitakula nao sahani moja kuhakikisha kwamba tunawabaini watu wote wanaopata mishahara ambayo hawaifanyii kazi, na tunabaini hasara ambayo serikali inaingia kutokana na uzembe wa watumishi wetu hao.